Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Yeah, bwana.
Mwenye maglovu
Tarehe kama ya leo.
Picha nzuri. Sasa tumeanza kuchafua wenyewe jamani, hebu oneni jamani.
Tumeanza kuchafua wenyewe.
Eh.
Asi anashuka chini.
Kauli mbiu ni Tanzania bila uchafu haiwezekani.
Umetandika bao.
Nani kauza huyo? Kwenye nini? Lo. Haya mahaba.
Kupeleka ni sehemu ya
Inaonekana kabisa kwa ajili ya
Lengo lilikuwa ni kuona vijana wako. Kama ambavyo tumepata taarifa leo asubuhi ya kwamba umeshiriki kwenye mtaa wako kwa ajili ya kutekeleza na kuadhimisha sikukuu ya uhuru kwa namna ya kufanya usafi kwenye eneo hili na barabara hii. Kama nilivyosema mwanzo ya kwamba tuna maeneo saba, hii ni moja ya eneo. Tuko makundi zaidi ya manne. Wako watu kutoka manispaa, kuna mkurugenzi wangu, lakini pia wako watu kutoka benki ya DTB, lakini tuna watu kutoka EFM, lakini kuna watu pia kutoka kwenye kundi lako pendwa la ndugu zako wasanii ambao nao wamejigawa kwenye makundi, lakini hili ni eneo mojawapo wapo. Kwa hiyo tunaendelea kufanya usafi na tunaamini kwa kauli na maelekezo mliotupatia mji wetu utakuwa safi na tutaondokana na magonjwa ambayo yamekuwa adha na changamoto kwetu. Kwa karibu useme nao machache.
Sasa wapiga picha, mimi ningependa kuongea na watu hapo. Kwa hiyo nyinyi mngekaa pembeni nikapata kuongea nao. Raha unaongea nao muonane, sio? Unaongea nao muonane. Haya, ndugu zangu wa makundi matatu, habari ya asubuhi. Nzuri. Habari zenu, marahaba. Kwanza niwapongeze kwa kuchukua jitihada ya kuamka asubuhi na kuja kufanya yale ambayo serikali yetu imetupa maelekezo. Leo ni siku yetu ya uhuru, lakini serikali tumeamua tuiadhimishe siku hii kwa kufanya usafi wa mji wetu. Na nadhani wote mmeona umuhimu wa kufanya usafi wa mji wetu, si ndio? Tunapopita asubuhi na magari tunadhani mji wetu ni msafi, lakini leo tumeingia wenyewe kufanya usafi, tumeona uchafu uliokuwepo. Sasa ndugu zangu, Dar es Salaam inakuwa kwa haraka, lakini ukuaji wake lazima uendane na usafi wake. Hatuwezi kujivunia miaka 54 ya uhuru, tuna mji unakuwa vizuri, lakini mji mchafu.
Kwa lazima tuungane kama hivi kusafisha mji wetu. Niwapongeze sana kwa kuamka asubuhi kuitikia wito huu. Hapa nimeambiwa kuna makundi matatu. Kuna watu wa benki ya DTB, Alafu kuna watu wa EFM, alafu kuna ndugu zangu wasanii. Ndugu zangu wasanii, tumetoka safari ndefu, tulikuwa wote kwenye kampeni na leo hii mmetuunga mkono kwenye hili. Kama tulivyosema mapema, kila mmoja katika fani yake ana umuhimu wa pekee yake. Watu wa benki, fani yenu ni kukaa kule, kutupokea, kutupa hela, kuzipokea, lakini leo hii mmejitoa na nyinyi kuja kwenye usafi. Na wote wale wenye kazi zao tofauti tofauti tumekuja leo kwenye usafi. Hii ndiyo matunda ya uhuru wa miaka 54. Tunasema uhuru ni kazi. Na hii hatukuisema leo, tuliisema zamani. Lakini tumekuwa Watanzania tumeipoteza katikati. Sasa kwa nguvu zote na waombeni turudishe slogani yetu ya uhuru ni kazi. Na hii maana yake nini? Mtu popote alipo lazima afanye kazi yake vile inavyopaswa. Tufanye kazi, tuhakikishe tunaongeza tija kwenye taifa letu. Tutakapoongeza tija kwenye taifa letu, ndipo tutakapopata madawa, ndipo tutakapopata elimu bora, ndipo tutakapopata usafi wa mji wetu na mambo mengine yote tunayoyataka. Tusipofanya kazi na kutegemea serikali itoe huduma zote, tunajidanganya ndugu zangu. Kwa hiyo tunasema uhuru ni kazi, tusherehekee uhuru wetu, lakini tukijua kwamba tuna dhima kubwa ya kufanya kazi na kujenga nchi yetu. Kwa baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana kwa kuja, kwa kufanya kazi hii, lakini nasema kwamba leo hii tumeanza. Hii kazi itakuwa endelevu, na tunawataka wakuu wa wilaya, wenye viti wa manispaa na watu wote wa mji kupanga hizi kazi muda baada ya muda. Watuambie tutoke tusafishe mji wetu. Lakini ukiacha hilo, tunajua kwamba kuna watu wamechukua tenda za kusafisha mji wetu. Niwaombe manispaa na wakuu wa wilaya muwasimamie wanaokula pesa ya serikali kwa jina la kusafisha mji wetu, lakini mji ni mchafu. Tunaomba mtuletee ripoti kamili, nani anatenda katika mitaa ipi, katika maeneo gani, na tuone wanavyowajibika kufanya hiyo kazi, kwa sababu pesa inaenda, lakini wote tunashuhudia mji wetu ni mchafu. Kwa hiyo ina maana kwamba makampuni yanayochukua tenda hayafanyi kazi. Tunaomba idadi ya wote waliochukua tenda ya usafi wa mji wetu na tuone kazi wanayoifanya. Lakini pamoja na hayo, ni waombe mtupangie muda baada ya muda kutoka namna hii kusafisha mji wetu. Nimalizie sasa kwa kuwashukuru tena kwa kuja kuitikia wito wa serikali, na huu ndio Utanzania. Tanzania we! Asanteni sana.
Wapige hata makundi mawili
Basi kama hivyo basi
ambao mpigi picha tungesogea nyuma kidogo. Haya, kundi jingine.
Ashaboko. Ashaboko. Tausi hayupo.
Haya, tunapiga
Kwanza ni kubainisha wakandarasi au watu wanaoshinda tenda za kukusanya uchafu ambao kwa kiwango fulani hutumia pesa za manispaa, ambao pesa hizo ni pesa za wananchi, na matokeo yake maeneo kuwa machafu.
Yako malalamiko mbalimbali ya kwamba watu wanaotoa taarifa juu ya makampuni hayo wanakuwa hayana vigezo vya vifaa na idadi ya wafanyakazi, bali wanakuwa na vigezo vya kwenye ripoti na makaratasi. Kwa elekezo la kwanza la Makamu Rais, tuhakikishe tunabainisha tunao makampuni mangapi na makampuni hayo yana uwezo wa kufanya kazi kiasi gani, ili kujua nini kinachofanyika na kitu gani ambacho hakifanyiki na hatua stahiki zichukuliwe. Lakini jambo la pili, Makamu wa Rais kaongelea habari ya kuwa na siku maalum. Sisi kwa upande wetu wa Kinondoni tunao kampeni ambayo leo ndio tunaamini ya kwamba tumezindua. Kampeni inaitwa Naona Aibu. Ninaona aibu kuishi na uchafu. Ninaona aibu kutembea na mtu anayetupa mataka ovyo. Ninaona aibu kukaa na mtu anayefungulia chemba za maji wakati wa mvua. Ninaona aibu kumwona mtu anaishi katika mazingira machafu yeye mwenyewe bila kuwa na haya. Kwa kampeni yetu tumezindua leo. Na sisi kila mwisho wa mwezi kuanzia leo tutakuwa na siku ya usafi kwa level ya wilaya. Kwa maana nyingine kwa daraja la kiwango cha wilaya. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tunaunga mkono kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Magufuli na tunaunga mkono maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais ya kwamba tunaanza kutekeleza na mwezi ujao mwisho wa mwezi tutakuwa ni sehemu ya usafi na itakuwa ni mwendelezo. Lakini kwenye upande wa kata wao watapanga kwa kila wiki kuwa na siku yao ya usafi. Na kwa upande wa mtaa tunaamini usafi ni kila siku. Manake siku ya mwisho wa mwezi itakuwa ni kujumuisha na kukamilisha, kurekebisha na kuboresha pale ambapo palishindikana katika maeneo hayo. Na upande wa pili kama maelekezo walivyosema tutafanyia kazi. Lakini si hivyo tu, ni waombe watu wote wanaofanya biashara sehemu ambazo si halali kibiashara, kwa maana wao wanajikuta ni wazalisha taka, waache mara moja waende kwenye maeneo ambayo wamepangiwa kufanya biashara, ili kuondoa adha ya watu wanaozalisha taka kila eneo na kufanya eneo letu kuwa chafu kila kunapokucha. Maswali yameisha.